Kuu mjini Malindi chini ya agizo la Hakimu Mkuu Elizabeth Usui ilitoa amri ya kuchomwa kwa dawa za kulevya zilizokamatwa kutoka kwa wahalifu. Dawa hizo zenye thamani ya shilingi milioni 25 ni pamoja na kontena moja ambayo ilikamatwa katika barabara kuu ya Mariakani kuelekea Kilifi mwaka jana. Agizo hilo lilitolewa kama njia moja ya kupigana na kutokomeza jinamizi la mihadarati katika kaunti ya Kilifi. Mwanahabari wetu wa ukanda wa Pwani Hemed Abdalla ana mengi.
Baada ya hakimu wa Malindi kuzifunga faili za kesi zilizofungamana na dawa za kulevya mjini Malindi, Elizabeth Usui alitoa amri ya kusafirishwa kwa mihadarati hiyo kilomita 67 hadi kata ndogo ya Kilifi katika kituo cha utafiti wa matibabu yani KEMRI kwa zoezi la kuteketezwa kwa dawa hizo. Ni safari iliyokuwa chini ya ulinzi mkali wa maafisa wa polisi, shehena ya dawa hizo ikiwemo mamia ya kilo za heroin na misokoto ya bangi yenye kima cha uzani wa tani moja.
Nimesema ya kwamba hii tani moja ya bangi karibu zote zimenaswa na mtu mmoja, na unaona ya kwamba zilikuwa zinaletwa eneo letu. Kwa hivyo hiyo ni jukumu ya koti kuonyesha ya kwamba lile jambo tunafanya linasaidia kuondoa madawa, na ndio sababu tunataka ichomwe mara moja isije ikarudi tena kwa street.
Hakimu Usui pamoja na kamati teule ya mahakama ya Malindi walikuwepo kushuhudia zoezi hilo, kituo cha KEMRI kikipendekezwa na shirika la uhifadhi wa mazingira NEMA kama kituo kitakachotumika katika kutekeleza amri hiyo.
Za ile tunaita heroin ambayo inakuja kwa tu sachets tudogo, hizo tuko na kama sachets karibu 400. Bangi ndio kiasi kile nyingi sana hapa, kwa sababu tuko na karibu tani moja, na karibu hiyo tani moja imenaswa wakati mmoja ikisafirishwa kwa lori, na ndio maana imekuwa vigumu kuzichomea karibu ama nje, kwa sababu watu wa NEMA wamesema ya kwamba inaweza kuleta madhara.
Kamanda wa polisi wa kaunti ndogo ya Kilifi Kaskazini Kenneth Maina amesema katu hawatalegeza kamba, kwani zoezi hilo ni mwanzo tu, ila mahakama zote zitakazokamilisha kesi hizo wembe ni huo huo.
To be very sincere, tumepunguza sana, si unaona vile tumeshika na watu pia tumeweza kufunga. Hiyo ni ya koti moja peke yake. Kilifi bado tunaendelea kumalizia makesi, so at least tuko sawa sawa na tunaendelea na kazi mzuri.
Hemed Abdallah, NTV.
Na kwingineko, mhudumu wa